Hii ni Mtanange TV na tunaizungumza michezo kwa ukubwa. Tuko hapa na mwamba kabisa GB 64, kubwa zaidi azungumze mara baada ya timu yake klabu ya Simba kutangaza hapo jana rasmi kurejea kutumia uwanja wa KMC na kutoka Meja Jenerali Isamuhyo. Mapokezi yake ni yapi kwenye hili? Lakini kelele za mashabiki wa Yanga amezisikia, wanasema wanaenda kuleta uchawi pale kwenye uwanja wa KMC na hawawataki. GB, kwema?
E bwana, kwema kabisa.
Vizuri kabisa.
Si tuko vizuri, mimi niko vizuri kabisa.
Ya tabasamu.
Lazima uwe na tabasamu. Unakosaje na tabasamu, kuwa na tabasamu na wakati kila kitu kinaenda vile kinavyotakiwa. Sisi mashabiki wa Simba tuko safi kabisa, hatuna shaka yoyote.
Jana rasmi mmetangaza kurejea uwanja wa KMC. Tunafahamu mlianzia KMC mkatoka msimu huu mkahamia Meja Jenerali Isamuhyo. Kwanza mapokezi yako kwenye hii taarifa ni yapi, GB?
Mapokezi ni mazuri, ilinistua, lakini baadaye baada ya kupata taarifa kuwapigia simu viongozi na wakatueleza sababu ni nini, umeelewa bwana, kutokana na uwanja sasa hivi ule hichi kipindi cha nini, kutoka mabadiliko ya hali ya hewa tuseme, sababu ule uwanja kipindi kile kabla ya mvua ulikuwa uko vizuri, sababu ule uwanja unaonekana kama una asili fulani ya mfinyanzi, umeelewa, ina udongo. Sasa ule udongo kwa kawaida huwa mara nyingi ni mzuri kama unakuwa mtu hajaweka vishindo vya kukanyaga kanyaga mle ndani, lakini ukishakanyaga kanyaga ukiwa umeloa, huwa mara nyingi baadaye ukishakauka unakuwa unaweka kama mashimo mashimo. Sasa yale mashimo yanasababisha enka kwa wachezaji. Kwa hiyo ukiuangalia juu unaweza ukauona pichi majani yako vizuri, kwa sababu majani yanahitaji maji na maji yapo, isipokuwa sasa ni aina ya udongo uliokuwepo chini ndio unaoleta nini, unaoleta matatizo kwa wachezaji. Kwa hiyo enka zinakuwa nini, zinakuwa nyingi, na hata mpira sasa hivi ukiudunda unakuwa udundi vizuri. Hata mechi na JKT ukiangalia mpira ulikuwa ile yani movement ya mpira sawa, eh? Yani kunakuwa kama kuna drag force. Napozungumzia drag force maana yake kama friction force sawa, baina ya mpira na nini na yale majani pamoja na nini na maji. Sasa ile inasababisha kuharibu format za nini za walimu na hata afya za wachezaji vile vile zinakuwa ziko vizuri. Kwa hiyo tumeuelewa viongozi wetu, sawa, hatuna jinsi, sawa, tunarudi KMC. Lakini mbaya zaidi tungetoka KMC kuelekea Meja Isamuhyo, kwa sababu Meja Isamuhyo ni mkubwa kuliko KMC, kwa hiyo ungetusumbua. Lakini kwa sababu tunatoka Meja Isamuhyo tunakuja KMC, yani tunatoka uwanja mkubwa tunakuja mdogo, shughuli wataiona.
Nimesikia interview ya Ally Kamwe leo akizungumza kabla ya kuelekea Kariakoo Derby. Tunafahamu malalamiko kwa wa Yanga yalikuwa kuhusiana na ile pichi walivyoenda pale mchezo, mazoezi yao ya mwisho kuelekea dabi, wakalalamika na watu mlikuja tofauti, mkasema wanataka kukimbia mechi. Ally Kamwe anacheka anasema tulivyozungumza sisi mwanzo, meneja wao alivyozungumza kuhusiana na uwanja, watu walionekana kuwashambulia Yanga, lakini sasa hivi mmeungana nao.
Unajua kwanza kipindi kile na sasa hivi tofauti. Hali ya uwanja kipindi kile, uwanja ulizuiliwa au kutumika, ulikuwa uko safi kabisa, umeelewa? Tofauti na sasa hivi. Baada ya dabi JKT wakaja wakacheza mechi moja pale, Simba naye akaja akafanya nini, akacheza. Ule uwanja ukatumika siku tatu mfululizo. Siku ya nne Simba ndo anamaliza na JKT. Kwa hiyo hali ya hewa sawa, hii ndani ya wiki nzima ni mvua tupu. Kwa tofauti na kipindi kile, wala asiongope. Yeye alikimbia uwanja wa Benjamin Mkapa pale, ulikuwa na matope ule, sio? Alikimbia akakimbilia Zanzibar. Kwa hiyo ndio maana sisi tukaogopa, tukajua hawa wanaokimbia kwa sababu ile pichi ni kubwa, na kweli pichi wameiona, umeelewa bwana eh? Wamefunga magoli lakini magoli yao ni ya bahati bahati, tofauti na mpira tuliocheza sisi. Kwa hiyo yeye asiongee, sisi tunaangalia hali ya uwanja kwa sasa, hali ya uwanja haisapoti kwa sasa.
Hali ya uwanja imeenda kuwanufaisha mashabiki ambao walikuwa wanalalamikia kuhusiana na umbali kutokea huku ambako wanatokea na Meja Jenerali Isamuhyo, ukiangalia gharama zinakuwa kubwa. Hii pia ni manufaa kwa upande wao.
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli. Yani tulikuwa tunakwenda kwa sababu tunaenda kuisupport timu yetu, tunaipenda timu yetu. Sasa huwezi ukamwachia mtoto wako mchawi amlee, lazima umlee mwenyewe. Huwezi ukamwachia mtoto jirani. Kwa lazima wewe mwenye mtoto umlee mtoto wako kama upo. Kwa lazima tuende tukaisupport timu yetu, ndio kilichokuwa kinatupeleka. Lakini ukiangalia kiuhalisia, distance factor kule is too much. Yani kule ni mbali mno. Hasa mpira, afadhali mpira kabla hujaanza utajua ujipange vipi urudi vipi. Mpira ukishaisha kule bwana usiku, Aisee ni hatari. Yaani mpaka unafika nyumbani kwako. Ashumu mimi ninakaa Buza kanisani. Unanitoa kule. Si umeelewa? Nije mpaka Makumbusho. Na Makumbusho usiku unaweza usipate gari ya Buza moja kwa moja. Uje mpaka hapa Karume. Karume ndio upande gari ya kwenda wapi? Ya kwenda za wapi? Buza. Kwa hiyo unakuta anafika kule mpaka saa kule mechi kisha saa 3. Nyumbani mimi nafika saa 6 saa 7. Si umeelewa? Kwa hiyo kule umbali, yani ni mbali sana. Yaani unatembea almost na pikipiki karibuni saa nzima. Na gari kwa unaweza kutumia hata masaa mawili kama mtu anayekwenda labda Morogoro au wapi. Kwa hiyo ndio maana unakuta mashabiki nao vile vile wamefanya nini? Wamekuwa favored, wamefly. KMC ni karibu, ni hapo tu. Unadandia gari lako la Mwenge huyo, ushafika unafanya nini? Unaenda kuangalia mechi.
Hakuna visingizio tena kwa mashabiki wa Simba sasa kwenye
Kuto kwenda uwanjani. Yaani ndio ujue kwamba mashabiki wa Simba tunaipenda timu yetu. Hata pamoja tulikuwa tunaenda Meja Samuel kitu tulikuwa sunana tulikuwa tunajaa. Kuna watu wa KMC hapa lakini hawajai. Lakini wenye uwanja wao KMC tunajua. Hata mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni atakuwa amefurahi sana kwa sababu anajua Simba ni watu wa mpira, watakuja biashara, wafa biashara wote sasa hivi pale wanachangamka, wanajua biashara zinafanya zinarudi. Kwa sababu watu wa Simba kwanza ni watu wa matumizi. Mtu wa Yanga anaweza akatoka hapa akiingia moja kwa moja anaingia uwanjani. Hela hawana. Kuna jamaa yangu mmoja anaitwa Anderson, bahili huyu hatari. Umeelewa bwana?
akiingia kaingia.
Ni mbaili, yani huyu mpira yenyewe haendi kwanza. Kazi kubishana bishana. Yupo hapa Karume anauza uza soda, maji nini. Mbaili hatari huyu Anderson haendi mpirani. Na siku akienda pale KMC ataenda na 5,000 kamili labda na buku jelo kwenda jelo kurudi.
Aje uwanjani imeisha.
Haendi, haingii. Kwa hiyo Simba sisi tukifika pale kwanza huwa tunafika mechi saa 1. Mfano saa 1 ndio mechi. Sisi tukifika pale tunaweza tukafika pale saa 10. Pale nje kuna mabaa, kuna magrosari, kuna manini, mahoteli. Watu wanakaa, wanakula, wanakunywa, wanafanya shopping zao pale, window shop nyingi. Baadaye mtu ndo anaingia wapi? Anaingia mpirani. Hata juice. Umeona juice zile, kuna juice mechi ya Simba zinauzwa 3,000. Mechi ya Yanga zinauzwa bukujelo.
Mechi ya Simba
Inauzwa 3,000. Mechi ya Yanga inauzwa bukujelo, hawanunui.
wale wauza juisi wana
Oh, Yanga wabaili. Yaani pale sasa hivi hata hela yenyewe ya kulipa uwanja usikute hawajalipa, hawalipi. Simba pale cash milioni 6 tunatoa milioni 6 za watu. Yaani Simba tulituko straight hivi. Kwa hiyo ndio maana wafanyabiashara, kuna mfanyabiashara mmoja pale amenipigia simu. Ananiambia bwana Jibi vipi? Nikamwambia bwana tunakuja hapo KMC. Bwana kweli? Nikamwambia kweli. Da, afadhali mje mtugomboe bwana, biashara zetu zitaenda vizuri. Kwa hiyo sisi ndio tunaitangaza sana Kinondoni, tunaitangaza KMC pale. Ule uwanja utakuwa na shughuli kubwa sana.
Umesikia mashabiki wa Yanga, sasa tuje kwao baada ya hii taarifa kutoka, imeonekana hawajapendezwa na hili, wanasema wao ndo wapangaji wa kwanza kuwepo pale KMC na hawataki kwa sababu wanaamini kuna vitu vyenu ambavyo mnahitaji kwenda kuvifanya pale uwanja wa KMC. Sijui umezisikia hiyo?
Kwani Simba na Yanga alotangulia KMC nani?
Kwa kumbukumbu zangu ni Simba.
Sasa wenye nyumba karudi. Yaani sisi tumerudi kwenye nyumba yetu. Pale sisi ni kwetu. Pale kuna mizimu yetu na tumerudi kwetu. Kwa hiyo wale wanachojua wale, unajua wale akili zao hawana.
Kuna mizimu yenu tena.
Wale wako kishirikina zaidi. Yaani Yanga wako kishirikina zaidi. Yaani wanajua Simba anakwenda pale anaenda kuwachawia. Kazi wanayo. Kazi wanayo. Yaani mechi 9 si 8 zilizobaki, kazi wanayo. Unaelewa? Watakimbia pale, wataenda complex.
Hofu yao ni kama inaenda kuwa kweli.
Kishirikina sasa tutawafanyia kweli. Si tunataka ubingwa mwaka huu. Ili tuchukue ubingwa lazima apotee. Anapotezaje? Lazima tukae naye karibu. Umeelewa eh? Kwa hiyo tumemsogelea.
Kumbe sababu sio uwanja tu kule.
Si kwani ngoja uwanja umefungiwa kule?
Sababu nyingi. Haujafungiwa.
Sasa kwa hiyo jiongeze.
Unatumika.
Kazi wanayo.
Unaona gepu la alama 5 liko pale. Ukiangalia baadhi ya mashabiki wa Simba wameshakata tamaa na ubingwa. Wanaona gepu la alama 5 ni kubwa, nani ataifunga Yanga? Ndo maswala wanajiuliza. Wewe unasema bado mnahitaji ubingwa na mmekuja kwa kazi maalum.
Aliyepungukiwa na tamaa niguse mimi.
Alipungukiwa
Aliyepungukiwa na imani aniguse mimi, imani itaongezeka. Simba bingwa msimu huu. Na ndio maana tumerudi KMC.
Simba? Simba bingwa.
Simba bingwa msimu huu.
Unajiamini sana bibi.
Najiamini. Kuna Yanga hajacheza na Azam. Sisi tushamalizana nao. Yanga hajacheza na JKT, sisi tushamalizana nao. Yanga hajamalizana na TRA, sisi tushamalizana nao. Hizo mechi tatu hizo.
Umeona leo Azam walichofanywa hapa half time goli ngapi?
Tatu, kapigiwa comeback, akaanza kufunga yeye.
Umeelewa? Si umeelewa? Kapigwa chuma tatu hapa. Wale TRA wako vizuri.
Kwa hiyo sasa hivi mnatuma nyie watu.
Yes.
Wanasema nyie mmewashindwa, mmeweza kutumia
Si tumewashindwa sisi, nalo mshindwa mwenzie nani? Yes ndio alikuwa anatamba ajifanyita mbabe. Yes ndio mbabe. Kwani mwaka huu tumecheza mechi ngapi?
mechi tatu.
Alafu tumewafunga ngapi? Si moja.
Mmeshinda moja, mmesare.
Tumesuluhu mbili. Hizi kwa mujibu wa ligi. Ukitia na ile ngao ya hisani, wao wameshinda moja na si moja, sare mbili. Lakini ile haihesabiki, tunahesabu za kwenye ligi, kwenye kugombania mataji. Kwa hiyo msimu huu sisi tuko vizuri.
Wamefukuza kocha bwana.
Wamemuonea sana yule mwalimu. Yaani kiuhalisia yule mwalimu amemkosea. Umeelewa eh? Yaani unajua mwenye nani rais wao? Rais wao na viongozi wake. Umeelewa? Wanatafuta kichaka cha kujifichia.
Wanatafuta
Kichaka cha kujifichia. Lakini kiuhalisia yule mwalimu hana shida yoyote. Shida ni kwa uongozi wao, usajili waliofanya dirisha kubwa umewaangusha na dirisha dogo vile vile umewaangusha.
kocha amefanya mbuzi wa kafara.
Amefanya kwa mbuzi wa kafara. Kwani yule mwalimu kwenye usajili wa dirisha kubwa alikuwepo?
Hakuwepo.
Yeye ndo kamsajili Kouma. Yeye ndo alimsajili Ndumaeli. Yeye ndo alimsajili nani? Barakonte. Yeye ndo alomsajili nani? Doumbia. Si umeelewa? Au yeye ndo alomsajili Depo ambaye analukaluka tu sasa hivi haeleweki. Majeruhi mpaka kwenye meno. Yeye ndo alomsajili Buba.
Hajamsajili.
Wachezaji wamesajili wao. Usajili waliofanya usajili ndio walioiangusha Yanga. Lakini sio mwalimu. Mwalimu hana makosa. Yeye yani yule mwalimu anavyoishi kama kuku wa kienyeji. Yaani anachokipata akikuta mavi anakula, akikuta sijui mtama anakula, akikuta bobo watu umemwagwa anakula. Ndio yule mwalimu. Kwa hiyo yule anatumia, ana utilize kile kilichokuwepo. Umeelewa eh? Kwa hiyo huwezi ukamlaumu yule mwalimu. Kwanza amekuja, usajili ushafanyika. Dirisha dogo ameenda wamembebea watu wamemletea Okelo si nani, yeye ndo alowasajili hao. Wanamuonea tu yule mwalimu. Ah, yule mwalimu amefungwa mpaka sasa. Si wanatangaza Yanga unbeaten. Sasa unbeaten unamfukuzaje mwalimu? Kwa hiyo ina maana Yanga wanajua matokeo yao wanayapata vipi.
Wanasema wafurahishi na performance ya
Sio performance, wanajua matokeo yao wanayapata vipi. Kwanza lini Yanga akacheza mpira? Yanga anatafuta matokeo tu. Na ndio maana hata Chama akashindwa kucheza mpira Yanga. Mbona karudi Simba anacheza mpira? Kwa sababu mpira wa Yanga ni yani Tanganyika mpulule, yani mpululu mpalala. Wanakimbia kimbia tu kama mandezi. Simba watu mpira unaanza kwa format. Ataanza kwa goalkeeper Jibril Kasal, ataanza kwa Ismail Tule, itakuja kwa nani? Kwa Kasal, kwa Diruku. Diruku ataingiza katikati kwa Kante au Kagoma, Kagoma ataipandisha kwa Neo Maema, Neo Maema, Chama, Chama ataitia kwa Libese, Libese ataitia ndani, Mwalimu Kamba. Huo ndio mpira. Hem, twende magoli ya dabi yale.
yanafungwaje yenyewe?
Umeelewa? Anza na goli la dabi lile la kule mpaka inapatikana penalti. Mpira umeanza kwa golikipa Kasal. Kwa Rushine De Reuck. Rushine De Reuck akaitia ndani. Katikati Kante. Kante akaja akaipiga pembeni. Kwa Libese, Libese akaitia tena ndani. Alipoitia ndani imekutana na Chama.
Kakutana Chama.
Chama akapunguza mmoja, penalti.
Ikawa penalty.
Ah, njoo magoli ya pale tuliofunga sisi. Magoli yote yanaenda na move. Yaani mpira unaanzia nyuma mpaka watu wanaingia ndani, Mpanzu anainua, Mwamba anatia tikitaka. Goli la pili hivyo, goli la kwanza hivyo hivyo. Imekuja mpaka kwa Chama, Chama anaitia ndani, Libesegwe anamaliza. Atwende magoli yao. Mpaka wewe umwambie Chama umlaumu yule kocha. Angalia magoli yao. Kona imepigwa pu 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 pu, kipa katema goli. Adubele pu pu pu, Ismail Tule kaigonga kichwa goli. Kuna magoli pale.
Wanasema timu kubwa
Wanamlaumu yule mwalimu wanavyodai wenyewe. Mimi ninachofahamu, wamemfukuza yule mwalimu, wanamwambiaje? Kwa nini uwafundishe wachezaji wafunge kama Chama?
kwamba
Awafundishe wachezaji wafunge kama Chama. Sasa wafunge kama Chama, wewe Chama unaye?
Chama kamfukuzisha kocha.
Chama ndio alomfukuzisha yule mwalimu. Kwa sababu goli tatu zote alizofungwa Yanga zote Chama kahusika. Kuanzia lile la kule mpaka ukija haya mawili hapa. Umeelewa? Kwa hiyo shida ndio iko hapo.
Na hilo goli Ambao limeenda kimataifa, ndio mwalimu alikuwa anaambiwa wafunge kama hilo.
Wanatakiwa kwa nini Okello afunge kama hili? Unashindwa kumfundisha Okello? Sasa Okello anafundishwa labda wakati wa kichwa cha Chama apachikwe, ndio anaweza akafanya nini akafunga goli kama alilofunga nini Chama, kwa sababu goli ile liko Pascal sasa hivi linasubiria tuzo huko. Kwa hiyo wamemwonea yule mwalimu, ila time will tell.
Muda
Walimu washakuja mwingine si wanadai si
wana Molini ambaye alikuwepo tayari.
Molini kwani si alikuwepo?
Ndio huyo sasa hivi
Hivi wewe unamkamataje mama mtu afu unaacha vifaranga?
Molini,
Vifaranga vyake si ndio vile alikuwa navyo?
unakumbuka kile kikao ambacho Yanga walikaa akaongezwa nguvu
Bwana wewe, pale kuna issue imechezwa. Molini kwani yule ni mtu wa nchi gani? Si Msomali yule? Alafu rais wa Yanga
Rais wa Yanga Injinia Hersi.
ana asili ya wapi? Si ana asili ya Kisomali naye?
Lakini anajua ni Mtanzania.
Mtanzania akiwa ana asili ya Kisomali. Kwani si tuna Watanzania Waarabu hapa Wahindi?
Kusemaje hapo?
Dugu dugu moja. Kama kipindi kile Cedric Kaze alivyowaleta kina Tibazonkiza akawaleta kina nani yule? Nani yule? Wachezaji wengi wa Burundi aliwaleta. Kwa hiyo dugunization. Kwa hiyo pale anaondolewa yule bwana Pedro, Molini ndo anakuwa kocha mkuu. Lakini tujiulize, huyu Molini si alishawahi kuwepo Yanga? Si walimfukuza? Sasa leo kaongeza nini?
Wewe unaona hatoshi.
Time will tell. Time will tell. Muda utaongea.
Na Simba mnahitaji ubingwa. Simba mnahitaji ubingwa.
Sisi tunahitaji ubingwa kwetu. Yaani ubingwa lazima tuchukue, achukue mara tano. Huu ubingwa ni wa kwetu. Yaani hata kukuka, ndio maana tumehamia KMC na tumewafuata pale pale. Kazi wanayo.
Jibii, tumalize na hili kwenye hiyo issue ya sakata la uwanja. Tumeona mlikuwa KMC, mkatoka mkaenda Meja Isamuhyo, mmetoka mmerudi KMC. Sasa ni muda sasa wa kuendelea kutia nguvu kwenye kujenga uwanja wenu kuepusha haya mambo.
Swala la uwanja hatuna wasiwasi. Swala la uwanja ni muda tu, kwa sababu Simba mwekezaji wetu wa jezi, sawa, mzabuni wa jezi Mr. Jairut Joseph Rwegasila, yeye tayari ameshaenda akashatafuta wakandarasi, kila kitu kiko open. Kinachosubiriwa ni wana wa viongozi wa Simba tukuizinisha, saa taratibu zote zifanye nini zianze. Kwa kila kitu kiko hewani. Gari linaingia tarehe 22. Gari tarehe 22 gari linaingia mwezi huu.
Tarehe 22.
22 Isla inaingia tayari, iko majini sasa hivi. Iko katikati Madagascar, Madagascar ndio inakuja hapo. Toka Venezuela, sasa hivi meli ishatoka Venezuela inakuja. Kwa hiyo hata uwanja nao vile vile uko njiani. Kwa hiyo mwakani inawezekana tukaanza kucheza kwenye uwanja wetu.
Na upande wa pili pia Ally Kamwe leo amezungumza, anasema msimu unaokuja kuna mechi watacheza kwenye uwanja wao.
Sumu. Pale Jangwani. Pale uwanja utachukua muda mrefu.
Anasema mambo yanaanza.
Labda ungekuwa sehemu kavu. Bunju sisi pakavu. Bunju sisi tuna uwezo hata sasa tukiamua tucheze mechi tunacheza. Pichi si ipo. Watu tunaweza tukaamua tukasimama. Kwani kule wapi? Manungu watu wanakaa, kuna majukwaa?
Manungu Turiani. Ah, okay.
Si hamna. Tunaweza tukaamua tukasimama. Si uwanja tunao. Wao pichi ya mazoezi hawana. Wewe utajenga uwanja pale. Pale sehemu hatarishi ile. Paratitia pale.
Wanatengeneza wamesema.
Wakijenga itakuwa ni vizuri, tutakuwa karibu, tunaenda kuwachungulia. Tuwaloge vizuri.
Mwaroge vizuri.
Tuwaloge vizuri.
Asante JB.
Asante sana.